Na Mheshimiwa Spika, nitakupa mfano mmoja na naomba sana AG usikilize. Kuna vijana wengi sana, wengi wengi sana, Mheshimiwa Spika, wamemaliza chuo, wako mitaani huku, wameingia kwenye hizi cryptocurrency business, wameingia kwenye forex business. Kijana mdogo sana ambaye mimi naweza nikawa na mfano wa kijana mmoja mdogo sana, anaanza na mtaji wa dola 100 kufanya forex, biashara ya kubadilisha fedha za kigeni kwenye mitandao ya kimataifa duniani. Baada ya miezi 6 huyu mtu anakwenda mpaka kuwa na mtaji wa 50,000. BOT wakaandika waraka na waliusupply kuhusu cryptocurrency na forex business. Wakakataza M-Pesa, wakaizuia hizi mobile fund transaction za Tanzania zisiwe zinapokea miamala ya pesa kutoka kwenye kampuni za forex ama cryptocurrency. Nini kimefanyika, Mheshimiwa Spika? Hawa vijana kwa sababu wameshajua hizi kitu hizi biashara zinalipa. Unaanza na mtaji wa dola 100, baada ya miezi 6 na dola 60,000. Sio hela ambayo ameiba, ni hela zinazunguka huko duniani, kwa sababu kwenye soko la forex peke yake kuna 5.5 trillion inazunguka kila siku dola, sio hela za Tanzania, sio hela za serikali. Walichokifanya, hawakuacha kutredi. Walichokifanya, wamekwenda, wamevuka mipaka, wameenda Zambia, wengine wamekwenda South Africa, wamechukua line za South Africa, aidha ni MTN, ama wamekwenda Kenya, wamechukua Safaricom. Sasa wana trade kwa line za Kenya, wanarudishiwa remittance zao za kigeni kwa hela za Kenya, wanatoa pesa kwa maana yake ile remittance ama faida ambayo walikuwa wanapata subscribers wa Tanzania kama Vodacom is no longer working with our company, na tunapoteza pesa. Na unajiuliza huu uoga ni wa nini? Kwamba unazuiaje watu wanaotoka shuleni kuanza kujua tena? Dunia imeshift, Mheshimiwa Spika. Dunia imetoka kwenye age ya viwanda inakwenda kwenye age ya information technology. Huku kwenye issue ya kwenye hizi information technology, Mheshimiwa Spika, kuna biashara za mabilioni zinaendelea ya dola kila siku, kila siku, Mheshimiwa. Kuna mtu na simu yake ya mkononi kila baada ya dakika 10 15 anatengeneza mpaka dola 1,000. Na hao ni vijana ambao hutawaona mitaani, watakaa ndani ya kompyuta. Sasa mnavyozidi kuwekwa vikwazo leo kwamba mtu anahitaji kuwa na laini moja.